Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote, kwa niaba ya wabunge wenzangu 7 nipende kutoa uzuru wao. Wabunge hawa kwa umuhimu wa tukio la leo wote walitamani kuwepo hapa. Kama mlivyosikia taarifa hii kwamba vifaa hivi vimekuja kwa jina la majimbo, kwa hiyo mwenye jimbo ni muhimu sana kuwepo hapa. Sasa kutokana na sababu tofauti tofauti zikiwemo za shughuli za kibunge, kipindi hiki bunge hasa kamati zinaenda kuanza kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo baadhi ya wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapo kwenye maandalizi fulani fulani, wengine wapo ziara nje ya nchi, lakini wengine wapo kwenye ziara ndani ya nchi kuandaa vikao vinavyoanza tarehe 11 Jumatatu. Kwa hiyo kwa niaba yao walinituma mimi, ambaye hata mimi nimetoka safari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa Ghana, Accra, nimerudi Jumapili. Kwa hiyo nikaona nisiendelee na ratiba zile kule, wacha nije kwa niaba ya wenzangu ambao walikuwa majimboni. Kwa hiyo kwa uzuru huo na kwa niaba yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wabunge tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vifaa hivi kuja kwake, kwanza walituahidi. Sasa vinapotolewa manake wanatekeleza, serikali inatekeleza ahadi ile kwa bunge. Kwa hiyo ni faraja kwa bunge, lakini ni faraja zaidi kwa sisi wabunge ambao tuliahidi huku majimboni. Na ni faraja zaidi kwa wananchi wetu, kwa sababu sasa vituo vile vingi vilivyojengwa sasa vinaenda kupata vifaa. Na kwa maana hiyo ile hali iliyozoeleka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakamba vituo vyetu vya serikali utakuta wananchi au wagonjwa wamelala kwa namna ulivyosema hapa, sasa mwisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kiliweka ilani ya kujenga vituo vya afya kila kata, na sasa vimejengwa na sasa vinapata hivi vifaa ambavyo wagonjwa wetu wanaenda kutumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi lakini na kwa niaba ya wabunge hawa wamenituma nishukuru, nishukuru na nishukuru, nishukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikirudi kwangu mimi, kabla ya awamu ya 6 hii, jimbo langu lilikuwa halina vituo vya afya. Tulikuwa na nusu kituo cha afya cha Mapela. Lakini ni faraja sana leo ninavyosimama hapa, tuna vituo vya afya vilivyokamilika na vimeanza kufanya kazi 4. Tuna kituo cha afya cha Mapela, tuna kituo cha afya cha Mkumbi, tuna kituo cha afya cha Matiri, tuna kituo cha afya cha Muungano. Lakini tuna kituo cha afya cha Litumba Ndiosi ambacho sasa kupitia vifaa hivi ambavyo vinaendelea kufika, leo hatunavyo, lakini kwa ahadi iliyotolewa hapa vinaendelea kufika, najua na chenyewe kinaenda kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo nishukuru sana binafsi na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbinga vijijini.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga, katika mkoa wa Ruvuma, kati ya halmashauri ambazo ni kubwa ni pamoja na halmashauri yangu. Lakini pia halmashauri yangu ya wilaya ya Mbinga tumejenga majengo mengi sana. Tuna vituo vya afya karibu vinne ambavyo sasa vinafanya kazi. Lakini pia tuna zahanati zaidi ya 30 ambazo zimeshakuwa tayari kasoro vifaa. Kwa hiyo ujio wa vifaa hivi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbinga ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Mfano, kwa sasa tuna vituo vya afya vitatu ambavyo vimekamilika lakini havifanyi kazi kwa sababu ya vifaa. Lakini ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea vifaa hivi. Hospitali ya Mkumbi leo inakwenda kufunguliwa kwa sababu vifaa hivi vitatosheleza kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinakuja. Lakini pia tuna zahanati ya Lukiti. Ni zahanati ambayo ilikuwa haina vitanda, haina magodoro, lakini leo tumepata magodoro, tumepata vitanda. Kwa hiyo mimi naona kwetu ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wangu wa halmashauri ya wilaya Mbinga, lakini wilaya nzima pia.
Kwa kweli ni faraja kubwa sana.